Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira wa tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wassalatu wassalamu ala man ba'athahu rabbihi hadiyan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, limepita jambo tukufu la ndoa ambayo ni ibada adhim. Utukufu wake na ubora wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio kauzungumzia pale alipotuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa ta'ala anatuambia miongoni mwa alama zinazopelekea kuonesha uwepo wa Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kule kuziumbia nafsi zenu wake. Malengo ni yepi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema lengo kubwa la kuziumbia nafsi zetu wake, litaskunu ilaiha, ili uweze kupatikana utulivu. Kwa msemo huu, tafsiri tunayoipata ni kwamba aliyefikisha umri wa kuoa na asipotekeleza hilo jambo, ni kwamba utulivu kwake Allah anasema haupo. Kwa maana hii, hakuna mjadala wa kibinadamu wa kuweza kujadili jambo hili kwamba kuna aina ya utulivu ambao anaweza akautafuta nje ya utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Ni kupitia ndoa tu ndiyo tunapata utulivu. Nje ya hapa ni mashaka makubwa yasiyokuwa na kifani. Lakini tunu ya hii ndoa, Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati ya mume na mke kupatikane mapenzi na huruma. Na lugha aliyoitumia Allah kwenye Kiswahili tunaikosa kutafsiri mawadda, kwa sababu ukija kwenye Kiarabu anasema ni ai mahaba, mapenzi, lakini mapenzi yana grafu ya kupanda na kushuka. Ndio maana baadhi ya watu utasikia tunaishi kwa mazoea, lakini tunapozungumzia mawadda ni upendo wa ndani ambao unamgusa kila leo, na ndio maana hata wakikorofishana wanandoa bado anasema mke wangu, hii wangu inakuwepo pale, ni tamliki. Huyu bwana imani kapata baada ya kuambiwa nimekubali, kuanzia sasa hivi ana ile somo ya mawadda ambayo iko ndani yake. Hata kwa bibie hali kadhalika, alikuwa akimwita mtarajiwa, sasa anasema mke wangu fulani. Hii ndiyo tunu kubwa sana tunapaswa kuilinda. Wakati gani tunajisahau mpaka tunu hii hatuielewi? Ni pale ambapo umeshamuoa, umeishi naye, unamzoea, unaona wa kawaida. Haiwezekani mwanamke ukamzoea au mume pia ukamzoea. Yule ni mwanamke na wewe ni mwanamume. Ile tunu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukutanisheni pamoja, tunapaswa kila aliyeoa aitunze na kuilinda. Ifike hatua kila siku inakuwa ni mpya, kwa sababu namna gani mtaamiliana? Kwa sababu mbele aliposema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia mapenzi na huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikitokezea mmoja wapo kwa kukosea kosa moja, yakumbuke mazuri yake, utajikuta automatically umeweza kumsamehe. Kwa hiyo na imani, mkeo si malaika, inawezekana siku moja akateleza akakukosea, basi hebu jaribu kuleta fikra Ya mazuri anayokufanyia utajikuta ile kosa halina nguvu na unasamehe mapema. Hali kadhalika yeye anaweza, wewe unaweza ukamkosea, naye pia aangalie katika mazuri yako, aone kwamba akiyalinganisha kwenye mizani yale mazuri unakuta ni mengi kuliko kosa lililotendeka, maisha yanaendelea vizuri. Vinginevyo mtachukuliana jambo dogo tu. Kuna watu zinadaiwa talaka kwa chumvi, chumvi imezidi kwenye mboga, mtu anadai talaka. Imekuwaje? Ni lugha iliyotumika kutatua tatizo la chumvi. Kuna lugha ukiitumia huwa inatengeneza upendo, na kuna lugha ukiitumia huwa inatengeneza chuki. Unaondoa kosa kwa lugha gani? Ukimwambia mke wangu mpenzi, yeye anaitika be mume wangu, ndio kuitika kwake. Ukimwambia we mwanamke, atakwambia nini? Hii chunguzia niko hivi. Kwa hivyo utakapomwambia mkono ulipokonyoka, mke wangu, unaona, hebu onja mboga yako, atahangaika mwanamke mpaka jambo litakaa sawa, utakula mboga tatu kutoka moja. Hivi anavyohangaika, upendo unaongezeka, unapungua. Utajikuta lile kosa limetengeneza mapenzi zaidi. Ni lugha, ndimi zetu hazitoi matamshi mazuri kwa wenzi wetu. Kwa hivyo kikubwa zaidi tutumie lugha nzuri katika kutatua migogoro yoyote ile. Hatutofika kwa balozi wala hatutokwenda mahakamani, itakuwa tunayatatua matatizo yetu sisi wenyewe. Usimzoee mkeo mpaka ukawa unaona wanawake wengine, kwa sababu ukiona macho yanavuka, angalia kuna kosa umelifanya bwana Imani. Inawezekana ulikoangalia ni angel face, wanja. Hayo tu ambayo unaweza ukaingia dukani ukanunua na ukamwambia mke wako jipambe nikuone. Tena uwe na wivu, useme ukishajipamba sana nataka nione mwenyewe. Ajistiri, avae niqab, ili wewe ndio una haki ya kuweza kuona. Lakini ni sanaa ambayo ya hakika, sio sanaa ya kuigiza kama waigizaji wengine. Ndoa ni jambo muhimu sana ambalo tunapo kila siku tuwe wabunifu, kila siku tuwe wabunifu. Kwa kufanya hivyo, utajikuta maisha yanakwenda, watu watasema wamelishana wale, wacha waseme. Kwa haya na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupeni utulivu ninyi na sisi tuliotangulia kuoa mbele na vijana wetu ambao bado hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kufanya jambo hili ambalo maneno yalikuwa ni mengi, lakini kikubwa zaidi hapa ilikuwa ni ijabu na kabuli. Nimekuoza, nimekuozesha, nimemuoa, khalas, ameshakuwa mke. Vingine mengine yote yale ni vikorongwezo, lakini kubwa zaidi ipatikane ijabu na kabuli, na mashallah ipatikane, nimekuozesha, nimemuoa, ile ndio inakufanya wewe uwe una mke halali ambaye utaishi naye kipindi kirefu cha maisha yako. Na Allah awajalie vijana sababu zao ambazo hazina msingi waziondoe. Oweni vijana, ukioa una manage uchumi. Kwenye ubachela kuna gharama kubwa sana, lakini ukishaoa matumizi ya pesa yanakuwa ni madogo na akiba inaweza ikawekwa na pia maendeleo yakapatikana. Kwa haya nasema alafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.